Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Simba. Sasa si kama hiyo nafasi imepatikana. Alizungumza?
Mm.
Ah, okay.
Akajaribu kuzungumzia kwamba wanafahamu ugumu wa mchezo unaokuja ni dabi, nadhani kama ambavyo tumeongea Nabi. Unajua makocha wa wenzetu kidogo wanapokuja hapa wanavyoongelea mchezo huwa wanauongelea kwa kuuheshimu, kwamba hajalishi unacheza na nani katika mazingira gani. Sisi ndo kidogo tunakuwa na zile tambo kwa sababu tunaangalia flow ya timu fulani, mechi tano zilizopita ilikuwaje,
Sisi mashabiki, sisi waandishi, sisi makocha wetu hapa nyumbani.
wote kwa pamoja, kila mmoja anakuwa na argument zake kwa namna anavyoona, lakini huwa mechi za Simba na Yanga huwa zimekuwa na majibu tofauti na kile ambacho wengi tunakuwa tunaamini. Unajua Mkazuzu, kuna wakati unaiona timu fulani ipo kwenye trending bora kabisa, inafanya vizuri sana, unaamini kwamba kwa sababu ya ubora wao watapata matokeo, lakini unapokwenda uwanjani inakuwa surprise. Kwa hiyo wakati fulani sisi dabi yetu imekuwa ni dabi ya surprise, na kwa kauli hizi ambazo walimu wamezitoa ni kauli ambazo zinaonekana kumheshimu kila mmoja wao. Kuna uzuri kwa ninavyoona sasa hivi, kwa maoni yangu, Mkazuzu, kuna kipindi ulikuwa
Ni dabi yetu au ni nature tu ya mpira wa miguu?
kwa maana ya dabi
Kwa maana ya matokeo kuto kutabirika.
Kutabirika
kwa asilimia kubwa, mimi maoni yangu, kuna mechi unaiona kwa haraka haraka kwamba hii mechi fulani atashinda. Inapotokea mdogo akamfunga mkubwa, mara nyingi kwenye football ni asilimia chache.
Kwa level ya dabi tuzungumzie.
Ndio maana Bayern anachukua ubingwa wa Bundesliga back to back kwa sababu level yake, ubora wake ni mkubwa sana. Ndio maana leo hii unaposema nature football ni ngumu imeze kwenda kucompete kwenye Ballon d'Or. Kwa nini? Kwa sababu level yake ni hii. Ndio maana kuna wale ambao tunawaona always kwenye Ballon d'Or ni wale wale. Kwa hata kwenye upande wa timu, kuna timu unaona kabisa hii unaipa nafasi kwa sababu anapokutana na mtu fulani huyu ni mdogo. Lakini kuna ile mechi sasa inapokuja ya dabi, hata kama huyu ni mdogo vipi, inapokuja swala la dabi anajitutumua, confidence inakuwa kubwa, maandalizi yanakuwa makubwa na matokeo yanaweza kukusurprise, tofauti na mechi nyingine za kawaida ambazo timu zinakuwa za madaraja tofauti.
Anajitutumua. Kwa dabi ya kesho kuna mtu ambaye anatajwa huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo.
Ndio nilichofurahi kwangu mimi, dabi ya inayokuja ya sasa hivi kwangu naona klasi za timu zote zinalingana, tofauti na misimu takriban minne iliyopita. Ulikuwa unaiona Yanga quality yake sio kubwa kama ya Simba, kwa maana wachezaji alikuwa juu, lakini Yanga alikuwa anajitumua kupata matokeo kwa jitihada.
Simba alikuwa juu, Yanga alikuwa chini.
Wachezaji walikuwa wana fight kwa sababu ya jina la Yanga, nembo la Yanga, status ya game. Lakini kwa hii game inayokuja kwa kesho, naona daraja la vilabu hivi viwili sasa hivi, kwa maana ubora wa vilabu, ubora wa wachezaji, naona wako level moja. Na uzuri hata mechi iliyopita kuna mechi tulisifu sana, ilikuwa mechi ya kimbinu. Sikumbuki ilikuwa ni game gani, ilikuwa ni ya Mwalimu Nabi nadhani na Didi De Rosa. Tukaamini kwamba hii ndio game ambayo kimbinu walimu walikwenda kushindana uwanjani, sio jitihada tena. Tuliamini kwamba namna ambavyo game ilichezeka pale uwanjani ilikuwa ni proper game, tactical game, na game hii inayokuja pia naamini itakuwa ni game ya kimbinu.
Mimi naomba niweke kitu hapo Mkazuzu.
Sawa.
Ya, na nimeona imekuwa ni shida sana kwenye mpira wetu. Kwa wenzetu inafanyika na wala haionekani kama ni shida. Si unaelewa? Lakini kwetu sisi hapa nyumbani imeonekana hiyo shida. Inafika hatua hata watu ambao naamini kwamba hawa ni expert wa mchezo, wakati mwingine na wenyewe wanaingia kwenye hizi siasa za mashabiki na nini. Mathalan hapa juzi juzi tu hapa kulikuwa na dabi ya Manchester, sio? Pep Guardiola anakwenda Old Trafford. Sio leo? Ukisikiliza media houses nyingi sana, umeelewa, kule nchini England, wakati wanafanya build up ya ule mchezo, kwa namna ambavyo mchezo walivyokuwa wanauzungumzia, walikuwa wanampa City nafasi. Umeelewa? Yaani hakuna zile stories kwamba oh, bwana dabi huwa stabiliki.
Bwana mimi naweka kati.
Bwana mimi naweka kati, unajua? Yaani yoyote kukwepa maneno ya upande Unataka kubalance balance yani.
Mwingine.
Sio, umeelewa? Hiyo ipo kwetu sana kwenye
Kwako wewe Wilson, twende hapo.
yeah.
Uweze kufanya hivi. Nafasi yako kesho unaiweka wapi? Kwa timu zote mbili. Priva amesema anaona zinakutana zikiwa kwenye daraja sawa.
No, mimi sitaki kwanza kumpa nafasi nani. Mimi nataka nizungumzie tu kwamba kuelekea kwenye huo mchezo nani ni favorite.
Yeah.
Kwa sababu unaweza kuwa favorite.
Ndo kumpa nafasi. Ndo kumpa nafasi huko.
Yes. Unaweza kuwa ni favorite ukaenda kiwanjani usipate matokeo, sio? Yes.
Football.
Yes, hiyo ni football. Kwangu mimi kuelekea kwenye huu mchezo, Dar es Salaam Young Africans ni favorite.
Ndo ambao unawapa nafasi.
Yes, na sababu ziko pale mezani, ukizianalyze Yanga ni favorite wa huu mchezo.
Zazani.
Sio, umeelewa? Yes, sababu ya kwanza ambayo unaweza kaitaja, Yanga anaongoza msimamo, sio?
Wanaongoza ligi.
Anaongoza ligi, ana alama 19, sio?
Ndio.
Sababu ya pili ambayo unaweza kaitaja, Yanga amescore zaidi ya Simba, sio?
Ya Simba.
Yanga amescore ana goli 12, Simba ana goli 8, sio?
Ana goli karibu 12. 8. Yes.
Hiyo ni sababu ya pili inakufanya useme Dar es Salaam Young Africans kuelekea kwenye huu mchezo ni favorite, sio? Sababu nyingine ya tatu ambayo unaweza kaisema, kwangu kwa sasa, sawa, simuoni kwamba mwalimu Pablo ana kikosi cha kwanza ambacho anakiamini.
Bado hajapata kikosi cha kwanza.
Bado hajapata ile winning 11. Hata mashabiki wa Simba leo, shabiki wa Simba anaenda kwenye mchezo, tumuulize shabiki wa Simba, bwana, hem tupangie kikosi cha Simba.
Mbona kama inaeleweka?
Usielewa? Ngumu. Hem kipange kikosi cha Simba.
Sinaeleweka. Golini yuko Manula.
Ehe.
Kulia yuko Kapombe, kushoto Shabalala.
Ehe. Ehe.
Katikati anacheza Wawa, anacheza na Onyango.
Inonga unamwacha.
Eh?
Inonga
Ndio kikosi chake.
Sasa mbona unanipangia?
Hicho ndio kikosi chake yeye.
kitakwimu Inonga amepata game time kidogo hivi karibuni.
Sasa
Yeye ndio yani tunazungumzia kikosi chake
si ndio kikosi ambacho unasema kitabiri?
Sawa, hicho ni kikosi, hicho ni kikosi.
kwa mujibu wa swali la Will.
Kwa sababu hata leo hii wewe ukitaja cha Yanga bado mtu atakwambia bora fulani unamwacha.
Mimi
Lineup ya Yanga inafahamika.
Yaani Mkazuzu anachokisema Huruma ndio hicho ambacho kimetokea hapa. Yaani baada ya wewe kuanza kupanga, Viva naona hapana.
ndio hicho tunakizungumzia.
Lakini unaweza ukapanga kikosi cha Yanga tusibishane hapa.
Usielewa?
Tukatoka fresh kwamba huyu alistahili kuanza, huyu alistahili kuanza, huyu alistahili kukaa benchi.
Na kwa sababu ni kikosi ambacho kipo kinaeleweka. Yaani ukitaka kutaja lineup ya Yanga inafahamika.
Kinacheza mara kwa mara.
Hata system ya mwalimu Nabi ambao anaitumia iko pale inafahamika. Mechi ya kwanza ya Pablo na Ruvu Shooting, sawa? Alitumia The Diamond 442.
Yeah.
Sio? Mbele Kagere na Kibu Dennis.
Kibu Denis.
Kibwe.
Sio, umeelewa? Tumekuja mechi na Geita, akabadilika akatumia 4-3-3.
Kabadilika.
Umeelewa? Ametumia system nyingine kabisa.
Ndio.
Tumeenda kwenye kombe la shirikisho akabadili tena. Akatumia 4-2-3-1, mshambuliaji mmoja mbele.
Tatu.
Mbele.
Sawa? System tofauti zimetumika. Umeelewa? Lakini hata ndani ya system kuna wachezaji tofauti wametumika.
Na performance tofauti vile vile.
Umeelewa? Kwa hiyo leo hii hata shabiki wa Simba ukimuuliza, bwana, nitajie kikosi cha kwanza cha Simba.
Hiyo haiwezi kuwa advantage.
Sio chini ya mwalimu Pablo.
Chini ya mwalimu Pablo. Of course ni chini ya mwalimu Pablo.
Haiwezi kuwa advantage kwake kwa maana Nabi pia kushindwa kujua Simba inakujaje
Swali zuri, swali zuri.
Of course.
Swali zuri sana.
Hiyo hata nilimsikia wakati Pep anakwenda kukutana na Ole. Dakika za mwisho za Ole alikuwa anabadilisha sana kikosi. Mara kaenda na defenders watatu, mara kaenda na 4-2-3-1, umeelewa? Pep anasema, alikuwa ni Kevin De Bruyne, akasema tumetrain dakika 10. Baada ya dakika 10 Pep kasema jamani twende tukalale kwa sababu hatujui hawa jamaa kesho watakujaje. Umetrain dakika 10. Umeelewa? Akamwambia vijana wangu twende tukalale kwa sababu hatujui hawa jamaa kesho watakujaje. Umeelewa? Sasa tutakwenda kureact kulingana na namna ambavyo tunaona.
atakavyokuja.
Yes, pale kwenye nyasi. Kwa hiyo kama unavyosema,
Na mind you, labda ni kuiongezea hiyo, na Pep alisema hivyo sio kwamba United ni vibonde, la hasha. Alisema hivyo kwa sababu katika msimu uliopita Ole alimzidi Pep katika kupata matokeo.
Yeah.
Kwa hiyo twende kwamba tukapumzike, kwa maana ya kwamba sisi uwanjani tukikutana na hicho ambacho Pep nani Ole atakuja nacho, Sisi tujue namna ya kukabiliana naye kwa mujibu wa mazingira ambayo yatakapokuwa.
Yeah.
Sio kwamba alimdharau kwamba huyu ni kibonde kwa sababu ya siri za matokeo yake, hapana. Kwa sababu huyu alitufunga lakini hatujui huwa anabadilika kulingana na approach.
Yes, na ni kwa sababu zile mechi tatu kuelekea ile mechi ya dabi, sawa, Ole alitumia wachezaji tofauti na akatumia system tofauti.